Na naibu rais Rigathi Gachagua anadai kuna mabwanyenye waliokuwa na njama ya kuizuia bandari ya Mombasa kwa ushirikiano na baadhi ya maafisa wa serikali iliyopita. Gachagua alisema hayo huko Mombasa katika hafla ya maonyesho ya kilimo, akisisitiza kwamba uchunguzi umeanzishwa tayari ili kuwatafuta waliohusika. Kevin Mutai na maelezo zaidi.
Naibu Rais Rigathi Gachagua amefika Mombasa kwa show ya kilimo. Sasa anasema kuna uchunguzi unaoendelea kuhusu njama ya kuinyakua bandari ya Mombasa. Gachagua anasema ni wanachama wa bodi ya KPA ndio waliodinda kutekeleza njama hiyo.
The Ruto administration has thwarted the attempts to steal the port of Mombasa by the lords of impunity, state capture and conflict of interest. Hii bandari yenu karibu iende. Pale siku za mwisho mwisho ya serikali iliondoka, walikuwa wamefanya ukarabati wa kuimbia nyinyi bandari ya pwani.
Gachagua anasisitiza nia ya serikali ni kutumia bandari kama kitega uchumi, huku akikariri kwamba watafanikisha uhamishaji wa huduma zote kutoka Naivasha hadi Mombasa haraka iwezekanavyo.
Bandari is not available to be given to private individuals. It's a natural resource for this country na ni ya Wakenya wote.
Nimeandika barua kwa Kenya Ports Authority na tunataka wale wenye kufanya biashara kupitia KPA, let them pay their fair share.
Naibu Rais Rigathi Gachagua pia amesema kwamba serikali kuu na zile za kaunti zitashirikiana ili kukabiliana na baa la njaa.
I appeal to all the county governments through the Council of Governors to moot a coordinated plan to supply food from the surplus producing counties to the affected regions. I also appeal to them to consider lifting of the cess for food on transit to the affected zones affected by droughts.
My ministry will accord special attention to growth of collapsed value chains such as cassava, cashew nuts, and coconuts, for which this region has traditionally been known for.
Katika maonyesho haya, uzalishaji wa vyakula umepewa kipaumbele, huku serikali pia ikilenga kuboresha sekta ya uvuvi kupitia teknolojia, ubunifu na uimarishaji wa nafasi za ajira katika sekta ya kilimo.
The new administration has prioritized agriculture as a key driver to the nation's economic recovery and growth, particularly giving focus to lowering the cost of inputs, specifically fertilizer, as an avenue to increasing agricultural productivity.
Maonyesho haya yatakamilika siku ya Jumapili wiki hii. Kevin Mutai, NTV katika kaunti ya Mombasa.
Na wakati huo huo, chama cha Azimio la Umoja wa